Kawaida tumezoea chokoleti zilizoundwa kwa kutumia kakao, ila Irene Ikedere Etyang kutoka kaunti ya Busia amevumbua chokoleti zilizoundwa kwa kutumia mtama.
I am an award-winning food products innovator from Busia County. And I am the founder of Already Foods under the brand name Akima. Akima means millet in Teso language. We make snacks, millet snacks from millet, and we also make instant porridge, and we also pack pure honey. The reason why we do these products is because we want to curb the high rate of malnutrition in the country. Currently, we see that there's 26% of children who are suffering from various forms of malnutrition. And that's why we make our products to at least curb this menace of malnutrition.
Baada ya kuzunguka mitaa ya Nairobi kwa miaka 3 kutafuta kazi, juhudi zake Irene ziligonga miamba. Kila kazi alilokuwa akifanya hakuweza kujisitiri maishani. Hata baada ya kujinyakulia kazi ya matangazo ya kibiashara katika benki moja mjini Nairobi, hakuweza kufikisha lengo la kibiashara, ikamlazimu kutafuta unga kwingine.
The birthing of my idea one is, one, I am a food scientist, and after graduation is the hustle that people go through. So for me, I really hustled after getting jobs that I could not really handle, because I felt like the jobs that I'm getting, I'm wasting my time. So I thought, why don't I use my knowledge in food science and technology to save lives? Because I used to volunteer at the Kenyatta National Hospital, like every single day I could visit the kids at the pediatric ward. And the way those kids were suffering, they really needed some help. And for me, I thought food can be the only thing that can save those people. Because if you eat healthy, because you are what you eat.
Mwishowe akakata kauli ya kurejea nyumbani Busia. Akiwa nyumbani alikumbuka kipindi alipokuwa katika pilkapilka za kufanya kazi za kujitolea katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta katika wadi ya wagonjwa wa saratani. Irene aliweza kuguswa na mateso wagonjwa hawa hupitia, na ndipo akapata msukumo wa kufanya utafiti ya jinsi ya kupigana na magonjwa haya.
How we make our products, we innovate these food products in various ways. First, we source the raw materials from Busia County, that is Teso North and Teso South, because I am patriotic. I have to get our ingredients from our own home, at least to empower the rural farmers in the community. After getting the raw materials, we come and we do sorting, then we process. The process takes roast, it's sorting, roasting, milling, then toasting, because these products are ready to eat. So we want to ensure that when a customer gets the product, it takes a very short time to prepare. Given that currently we have so many people that are like they are racing against time. I don't know where the world has gone to, but we want to ensure that each and every individual in the country is able to get nutritious products, because we know that junk or those fast foods, they are fast foods because everyone wants to get something quick. So we want to ensure that nutritious products are also can be obtained in a quick way.
Kwa kutumia maarifa alizopata katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kozi ya sayansi ya chakula na teknolojia, yani Food Science and Technology, aliweza kubuni kitafunio kwa kutumia mtama ambacho kinaweza kuwasaidia wagonjwa wenye matatizo ya kisukari, matatizo ya moyo, saratani, fetma na shinikizo la damu. Huu ndio uliokuwa mwanzo wa kuanzisha kampuni la Akima ambalo ni kampuni linalonuia kutumia vyakula vya kienyeji katika ubunifu na uvumbuzi wa kisasa.
Basically, the beneficiaries that we really want to target with our products are the children, because of the high rate of malnutrition, especially at the grassroots levels. That is, in the western part of Kenya, there is a lot of malnutrition. So we supply our products to schools, hospitals, And local NGOs that are working with children. The reason why we basically target children is because our instant porridge specifically meets the UNICEF standard for school feeding.
Kwa kweli, mgeni njoo mwenyeji apone. Ujio wake Irene jijini Kisumu imebadili maisha ya vijana wengi. Kwa sasa vijana hao wanaweza kujisitiri kimaisha kwa kupata mtaji katika kampuni la Akima.
I'm Helen Atieno Otieno from Kisumu County. I've been working with Akima since 2021. I've been working since I finished my schooling and I graduated, I was absorbed by the Akima company. It offered me job opportunity and I worked as one of them until now.
I started working with Akima as from 2021 up to now. Akima has really helped me. At least now I can earn some money and live and pay my house rent. Akima has also helped people suffering from diabetes.
Irene alichukua changamoto alizozipata na kuwa mbunifu na hatimaye kujenga nafasi za ajira katika taifa la Kenya. Dishon Amanya, LookUp TV, kaunti ya Bungoma.